Karibu sana katika chaneli yako hii bora kabisa kwa habari za michezo na burudani. Na wakati jezi safi na nzuri kabisa zenye kiwango cha juu za Simba Sports Club za msimu wa 2021-2022 zikiendelea kutrendi na kugombewa na mashabiki wa timu hiyo. Hii ni kuelekea lile tamasha kubwa la Simba Day na mchezo wa ufunguzi wa ligi Ngao ya Jamii kati ya Simba Sports Club na Dar es Salaam Young Africans hapo Septemba 25. Maingizo mapya katika kikosi hicho cha mabingwa watetezi wa ligi kuu Tanzania bara na kombe la Azam Sports Federation Cup na wanarobo fainali wa klabu bingwa Afrika msimu uliopita Simba Sports Club Jeremia Kisubi na Kibu Denis rasmi wameanza mazoezi ya pamoja na wachezaji wenzao. Wachezaji hao walikosekana katika kambi ya maandalizi kwa ajili ya msimu mpya iliyokuwa imewekwa huko nchini Morocco katika mji wa Casablanca kutokana na matatizo mbalimbali. Denis Kibu aliyesajiliwa na Simba Sports Club kutoka Mbeya City alikuwa na wachezaji wengine katika programu za mwalimu Gomes huku akionyesha morali ya hali ya juu sana. Kwa upande wa Jeremia Kisubi aliyesajiliwa kutoka Tanzania Prisons baada ya vita ya mkwanja kati ya Simba Sports Club na Dar es Salaam Young Africans na hatimaye akaamua kutua kunako mitaa Msimbazi, alikuwa anafanya mazoezi ya pamoja na magolikipa wengine ambao ni Beno Kakolanya pamoja na golikipa Ali Salim. Wachezaji waliokuwa kwenye mazoezi hayo chini ya kocha mkuu Didier Gomes Da Rosa ni Jonas Gerard Mkude, Beno Kakolanya, Ali Salim, Jeremia Kisubi, Hassan Dilunga, Chris Mugalu, Jimson Mwanuke, Lali Bwalya na Gadiel Michael. Wengine ni Kibu Denis, Ibrahim Ajibu, Pascal Wawa, Hassan Dilunga, Henock Inonga Baka, Kennedy Juma, Bernard Morrison, Sadio Kanouté, Joash Onyango, Abdul Samad Kasim, Pape Sakho na Duncan Nyoni. Wachezaji wengine kikosi hicho cha mabingwa watetezi wa ligi kuu Tanzania bara wataungana na kikosi hicho baada ya kumaliza majukumu ya timu zao za taifa. Basi kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo, burudani na wasanii, usisahau kusubscribe chaneli yetu. Asante sana.